Punde baada ya chajio, kama ilivyokuwa ada pale nyumbani, kila mja ameketi ange na kuchukua nafasi yake ili asikilize hadithi tamu za bibi zilizojaa wosia na ucheshi. Safari hii bibi aliamua kutuhusia juu ya watu duniani. Bibi akatumia fumbo la watu ni wengi duniani ila binadamu ni wachache tu. Mdogo wangu Kidege hakuelewa fumbo hili. Bibi, unamaanisha nini unaposema watu ni wengi duniani, binadamu ni wachache? Bibi akaendelea na simulizi lake kwa kunukuu watu mbalimbali kwenye vitabu vitakatifu. Hivi wanangu, mnamjua Juda Iskarioti? Yule Juda aliyemsaliti Yesu. Alifariki kabla Yesu Kristo hajafariki. Hamani yule hasidi mkuu wa Mordekai pia naye alifariki kabla Mordekai hajafariki. Mnamfahamu Mfalme Saulo? Mfalme Saulo naye alifariki kabla Mfalme Daudi hajafariki. Najaribu kusema nini wajukuu wangu? Siku zote hasidi anayekupangia mabaya huenda mabaya yakamkuta yeye kabla hajakukuta wewe. Kwa hivyo maishani usikubali kuwa kama maksai. Maksai yule ng'ombe anayetumiwa kuvuta mkokoteni au pilau. Binadamu au watu wanaweza kutumia maishani kama maksai. Wajukuu wangu, pongezi ziwafikie binadamu wachache na wenye huruma na watia moyo kwenye anguko lako, na hata kwenye pito lako na kwenye huzuni yako, na utaendelea kubaki nawe hata kwenye furaha. Wale binadamu ambao watasimama nawe pasipo na unafiki na kejeli kama za watu, bali ataendelea kukuombea kwa Mungu ili usimame imara zaidi na uwe na mafanikio maishani. Hayo ndiyo yaliyokuwa maneno yake bibi. Mimi ni follow Instagram kama Keverenge Media, YouTube subscribe kama Keverenge Media. Simulizi hii imeandikwa na mwandiko mtiifu na kusimuliwa na kituo cha Keverenge Media.